Habari zako imekujia chini ya udhamini wa Evoque Group, Safi Water Purifier, maji safi na salama kwa teknolojia bora kwa bei nafuu, na Da Prime Ice Cool iliyosajiliwa kwa namba S1276.
Habari za saizi mpenzi mtazamaji, na hizi ni habari zako za wiki nzima duniani kutoka CS Online TV. Mimi ni mtangazaji wako Doris Msendo, na moja kwa moja tutaanzia huko nchini Kenya. Kiongozi wa upinzani wa Kenya Raila Odinga ameyakataa marudio ya uchaguzi mkuu wa rais na kuyaita ya uongo. Uchaguzi huo ulimpatia ushindi Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine ya pili. Rais Uhuru Kenyatta ameshinda kwa asilimia 98 ya kura zilizopigwa, ambayo mahudhurio ya wapiga kura yalikuwa ni asilimia 40 tu, ambayo ni nusu ya waliopiga kura mwezi Agosti. Sababu kubwa iliyopelekea ufinyu ya wapiga kura ni kutokana na mgomo wa wapinzani. Mahakama Kuu ya Kenya ilifuta matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti 2017 wakidai kumekuwa na makosa mbalimbali ya kiufundi pamoja na ukiukwaji wa sheria wakati wa uchaguzi huo. Na sasa tuelekee huko nchini Marekani. Aliyekuwa mshauri wa kampeni ya uchaguzi wa rais wa Marekani Donald Trump, Bwana George Papadopoulos amekubali makosa ya kudanganya shirika la uchunguzi la Marekani FBI kuhusu kipindi cha kukutana na Warusi. Alisema kuwa alikutana na Warusi hao katika kipindi alipokuwa kwenye kampeni za urais wa Trump na sio kabla ya kujiunga na kampeni hizo kama alivyoeleza wachunguzi hao awali. Alieleza shirika hilo la FBI kuwa ilimlazimu kwa yeye kuwasiliana na Warusi kwa kuwa Warusi walidai kuwa na taarifa ambazo zingemchafua mgombea urais kwa kupitia chama cha Democratic Mama Hillary Clinton, ambapo wangeweza kumharibia uaminifu wake kwa jamii na kumsababishia kushindwa uchaguzi mkuu. Kampeni ya Rais Trump ipo katika uchunguzi wa kina kuhusu uhusiano wake na Urusi wakati wa kipindi cha kampeni ya uchaguzi mkuu wa Marekani uliofanyika mwaka jana, ambapo Bwana George Papadopoulos amekuwa mtu wa kwanza kusomewa mashtaka yanayohusiana na mahusiano ya Urusi wakati wa kampeni za uchaguzi huo. Hata hivyo, mwandishi wa habari wa Ikulu ya Marekani amesema kuwa taarifa ya Bwana George Papadopoulos hazimuhusu Rais wa Marekani Donald Trump wala kampeni yake kwa namna yoyote ile, kwa kuwa Bwana Papadopoulos hakufanya makutano yake na Warusi kiofisi. Tukirudi nchini Marekani, watu 8 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa baada ya lori kuwavamia watu hao na kuwagonga mnamo tarehe 31 Oktoba 2017 katika mji wa Manhattan nchini Marekani. Mashahidi wa tukio hilo la kikatili walisema kuwa miili ilikuwa imetapakaa njiani nje ya shule ya sekondari ya Stuyvesant. Idara ya polisi ya New York NYPD wamesema kuwa mtuhumiwa alipigwa risasi ya mguu kabla ya kuwekwa chini ya ulinzi. Polisi Marekani wamesema kuwa wanachukulia tukio hili kama shambulio la kigaidi. Uchunguzi bado unaendelea. Na sasa tuelekee nchini Kongo. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa limetoa wito kwa msaada wa dharura ili kuzuia migogoro wa kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo watu zaidi ya milioni 3 wana hatari ya njaa. Mkurugenzi mtendaji wa Mpango wa Chakula Duniani WFP, Bwana David Beasley alionya kwamba watoto zaidi ya 200,000 wana hatari ya kufa katika miezi michache ijayo katika jimbo la Kasai ikiwa hawatapata fedha za msaada, kisha chakula na pia kufikia maeneo sahihi kwa wakati. Bwana David alisema kuwa WFP wana asilimia 1 ya fedha kwa ajili ya kusaidia eneo hilo.
Vurugu zilianza katika jimbo la Kasai mwaka jana wakati chifu wa jadi aliyejulikana kama Kamuina Nsapu alipinga wazi wazi mamlaka ya serikali ya Rais Joseph Kabila. Alianzisha kikundi cha wanamgambo lakini aliuawa katika operation ya polisi mwezi Agosti 2016. Hata hivyo, kifo chake hakikuwa mwisho wa mapigano kwa kuwa watu wengi zaidi na zaidi walijiunga na mapigano hayo ambayo sasa yameenea kwenye majimbo matano. Hadi sasa watu zaidi ya 3,000 wameuawa katika jimbo hilo. Tukirudi nchini Tanzania, kikundi cha haki za wanyama nchini Tanzania kimeshutumu kuunguzwa kwa kuku zaidi ya 6,400 ambao waliingizwa Tanzania kutoka Kenya kinyume cha sheria ili kuzuia kuzuka kwa magonjwa kama vile mafua ya ndege. Kuku walichomwa moto na uongozi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ikishirikiana na vikosi vya usalama baada ya kukamatwa mpaka wa Namanga siku ya Jumatatu tarehe 30 Oktoba 2017. Mkurugenzi mtendaji wa wanyama wa Welfare Society Thomas Kahema alisema zipo njia bora zaidi za kukabiliana na tatizo hilo na ingekuwa bora kurudisha kuku hao Kenya kuliko kuwaunguza, na kuongeza kuwa pia kumekuwa na upinzani mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Basi kwa wiki hii ni hayo tu yaliyotufikia kutoka chumba chetu cha kupashana habari hapa CS Online TV. Usikose habari hizi na nyingi nyinginezo kwa lugha yako adhimu ya Kiswahili. Ulikuwa nami mtangazaji wako Doris Msendo, na mpaka wakati mwingine nikutakie wiki njema.
Habari zako imekujia chini ya udhamini wa Evoque Group, Safi Water Purifier, maji safi na salama kwa teknolojia bora kwa bei nafuu, na Da Prime Ice Coal iliyosajiliwa kwa namba S1276.